Waandishi wa habari wametakiwa kuwa wazalendo na kuhakikisha wanaweka misingi imara ya kuanzisha miradi mbalimbali kama lengo la kuweza kujikwamua kiuchumi ilikuondokana na wimbi la umaskini. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Pwani, Ally Hengo, wakati wa sherehe za maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari ambayo kimkoa yamefanyika wilayani Kibaha.
Mimi ningeona au ningependelea, ningeshauri waandishi wenzangu kwamba pamoja na tunafanya kazi yetu, lakini tujiangalie na sisi wenyewe, na tunapojiangalia tunakuwa vizuri kiuchumi, hata malalamiko madogo madogo pengine yatakwisha. Na ndio maana unakuta kwamba waandishi wa habari wengi sasa hivi kufanya investigation ya story pengine mwezi mzima anaona ni shida. Story hizo zimepungua kwa sababu anafikiria sana kwenda nani ataniwezesha niende sehemu fulani nikafanye utafiti nifanye hivi. Kwa hiyo unakuta anafanya story hizi hizi za paragraph 3 au 4.
Nao baadhi ya waandishi wa habari mkoani Pwani ambao wameshiriki maadhimisho hayo hawakusita kubainisha changamoto na mafanikio yao katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku.
Lazima tutambue kuwa mwandishi wa habari ni daraja kati ya jamii na mamlaka zingine za juu. Lakini sasa changamoto kubwa sana ambayo ninayoiona iko kwenye upande wa mamlaka za juu. Zimekuwa zikiwatumia waandishi wa habari pale tu wanapokuwa na jambo lao la kufanya, lakini baada ya hapo wanakuwa wanaona mwandishi wa habari kama ni adui.
Kuna changamoto nyingi ambazo waandishi wa habari tunazipitia ambazo kama endapo tukiweza kushirikiana na kushikamana tutazipunguza ili kuweza kukabiliana nazo na kusukuma gurudumu la habari duniani kote.
Uandishi wa habari umerekebika, umerekebishwa kutokana na mazingira yaliyopo, kwa sababu hata maadili yao waandishi wa habari yamekuwa mazuri, yanapendeza. Sasa hivi tunaandika habari kwa uwazi na uhuru.
Kwa upande wao, shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii SMAUJATA, wakiwa katika maadhimisho hayo, afisa habari wao amesema wanakutana na changamoto za ndugu kuficha matukio yanayotokea katika jamii.
Changamoto inatokea wapi? Changamoto kwenye ushirikiano, kwa maana kwamba mimi nikibaka, nimembaka mtoto wa dada yangu, dada yangu hatakubali mimi niende jela. Tafsiri yake tukio hili linayeyuka ngazi ya familia. Uhalisia wa sisi mpaka kupata kwamba limefuatiliwa au limefanyiwa kazi unapotea.
Maadhimisho hayo ya uhuru wa vyombo vya habari duniani yamebebwa na kauli mbiu isemayo mustakabali wa haki, uhuru wa kujieleza kama kichocheo cha haki nyingine za kibinadamu.